Lucifer sisi ndo sema kama utavyosema Mungu, na sisi ndo Mungu wetu. Sawa, kwa sababu huyo ndo anaweza akafanya kitu chochote basi tunahitaji. Na kwa kweli yani ana nguvu sana. Yani ana nguvu, anaweza, cha kwanza ni kwamba ni anasikiliza sana wanachama kitu ambacho wanahitaji na ana uwezo kusaidia kwa wakati. Sawa. So sisi kweli Lucifer ndo tunamwabudu. Ndio hivyo, lakini watu wasiogope kwa sababu dunia ya sasa hakuna kitu ambacho kimenyoka. Sawa. Ukitafuta kitu kile kimenyoka kufanikiwa sio leo.
Yes, bana, ni time nyingine tena ambayo nakusogezea exclusive interview na kubrace kwa interview kali kabisa na kukutanisha na mshikaji ambaye naweza nikasema unapomuona unaonekana kabisa ni mshikaji ambaye ana wadhifa wa maisha fulani ama ni mtu ambaye yupo kwenye secret society. Nimekuja hapa kupiga naye story tujue harakati zake za maisha, ni kitu gani ambacho kilimshawishi hadi kuingia kwenye secret society, na atajitambulisha kwa mara ya kwanza yeye anaitwa nani na mishe zake zingine ni zipi. Bana, mambo vipi?
Safi, vipi mwandishi?
Kwema kabisa.
Salama.
Swali la kwanza ambalo natamani kufahamu kutoka kwako Praygod, kabla tujaendelea na mambo mengine mengi, natamani kufahamu kwanza hili hapa. Kwa nini wewe ni Freemason?
Mimi ni Freemason kwa sababu vijana wa sasa ni kwamba tunahitaji maisha mazuri. Sawa. Na mimi nilipambana kuingia kwenye chama kwa sababu sikuhitaji niishi maisha ya shida. Niliishi sana maisha ya shida kwa sababu familia yangu mimi ni duni. So mpaka nimefika leo nikapambana nihangaikie mpaka nikajiunga na chama. Na hivyo nilikuwa naogopa sana kwamba kuna vitu vingi ambavyo sio salama, labda ile wanasema, sio wanasema kafara. Sawa, kafara mimi niliogopa sana, lakini kumbe kafara hamna. Kwa hivyo hata hicho kinivutia sana kuingia kwenye chama, na hivyo kwa sababu nilikuwa naenda kwenye mafanikio, sikutaka niende kuangalia mambo mengine mengi sana, ila kikubwa na mimi nionekane niwe maarufu, pia niwe tajiri. Na kizazi cha sasa, ndugu yangu, huwezi kuishi bila pesa. Sasa lazima uwe na pesa, utapata heshima, mambo mengi sana. Sawa, kila mtu atakuwa, yani hata ukipita, kwa mfano mimi saizi ni Praygod. Hauwezi amini mimi nikiongea na wewe hapa. Sawa, nakimbiliwa kama rais kwa sababu Praygod.
Unafikiri kwa nini Praygod kwa kijana wa kawaida mtaani ni muhimu kwake kujiunga na chama cha Freemason?
Umuhimu wake ni kwamba dunia sasa bila pesa huwezi kufanya chochote. Sawa. Tunapambana na vijana, ndio maana mimi mpaka leo labda nimepewa cheo. Mimi nahamasisha sana vijana wenzangu wawe kama mimi kutokana na maisha ambayo naishi mimi. Ndio maana mimi nikipita sehemu nikaona labda marafiki zangu wana, yani maisha wanaoishi, huwa naona sana huruma. Sawa, kutokana na upambanaji ambao nimepambana, na hivyo wengi huwa nawavuta, lakini ni kwamba wengine wao wanajua mimi niliua, nilienda kwa waganga, sawa, lakini hawajui kwamba mimi nini, ni Freemason. Mimi ni Freemason na naamini sana dini yangu, na kwa sababu imenipa mafanikio. Na leo hivi ndio maana naweza kufanya chochote duniani, naweza kwenda popote, naweza kufanya kitu ambacho nataka mimi. Kwa sababu nini? Nina pesa, lakini bila pesa huwezi kufanya kitu chochote. Huwezi kufanya kitu chochote zaidi ya kuhangaika unavyokuwa unahitaji hata upate 10,000 tu, lakini kuipata hiyo 10,000 utazunguka paka utachoka. Lakini ukiwa ndani ya chama, mimi hapa nina uwezo wa kukopa hela yoyote, sehemu yoyote nikiwa na shida. Naweza nikaomba tu hela. Sawa. Hata hivi na kusema kwa vitu ambavyo mimi namiliki, wala sina shida na hela ya mtu, kwa sababu ya labda taratibu za serikali yetu kwamba ukiwa na pesa nyingi, ukiwa na miradi mingi lazima ukope. Sawa, ndio tunavyoishi hivyo.
Praygod, kuna swali la msingi ambalo watu wengi huwaga wanatamani sana kufahamu kutoka nyinyi, kwa kwenu nyinyi Freemason. Nyinyi pesa mnazipata wapi? Pesa za utajiri na pesa ambazo mnafanyia kufuru na utajiri ambao mnaupata ni utajiri ambao unatoka wapi?
Chama kinatoa fungu lake pale unapokuwa unajiunga na chama. Sawa. Kwa sisi unavyoingia kwenye chama ni kwamba kuna fungu ambalo unalipata, tena ni fungu kubwa. Ni fungu kubwa, na uzuri wa hii pesa ni kwamba haiishi. Zaidi ya zaidi, kwa mfano unavyoendelea, nyota yangu mimi ipo, labda nyota yangu ipo kwenye kusaidia watu. Kijumla kama jamii. Kwa mimi jamii yangu inayonizunguka ni kwamba huwa nafanya sana kuisaidia Ndio maana utakuta nyota yangu inaendelea nini, inaendelea kupanda. Kwa hiyo hata pesa kuisha ni kazi ngumu zaidi ya pesa kuongezeka, kwa sababu najua chama Freemason sifa yake kwa cha kwanza ni kwamba ni chama pendwa, kinapendwa na kila mtu. Sawa, kinavyoendelea kupendwa, ninavyoendelea kufanya kazi ya kuhamasisha, na mimi cheo changu kinaendelea kupanda, na hivyo fungu langu la pesa linaendelea kuongezeka zaidi. Ndio maana ikiingia kwenye chama ni kwamba lazima kwanza upate pete. Sawa, hii pete ndo kila kitu. Hii pete ndo kila kitu. Unaweza ukafahamu taarifa za chama, unaweza ukaomba kitu ambacho unakihitaji kupitia hii pete, vyote utavipata. Ndio maana pesa ya Freemason unavyopata awamu ya kwanza ni kwamba haishi. Yaani hiyo utaishi nayo milele, unaweza ukatumia kitu chochote unachotaka wewe. Sawa, kwa sababu mzunguko wake niseme, unajua kwa sababu kila mtu na imani yake. Ile imani yetu ya chama ni kwamba pesa yetu haiishi.
Umesema kwamba pete hii unaweza ukaomba kitu chochote na ukakipata. Mfano hii pete ukaiomba ikupatie pesa. Sasa hizo pesa unazipata kwa njia gani? Unazikuta tu zimejaa kwenye draw, zimejaa kwenye begi, yani unazipata vipi?
Ukijiunga na chama cha Freemason ni kwamba unakuwa umemaliza matatizo yako yote. Sawa. Uwe mgonjwa, uwe maskini, lakini ukiingia kwenye chama ni kwamba kila kitu chako kinabadilika. Una uwezo wa kumiliki kitu, kwamba unakuwa tajiri mkubwa na matatizo yako pia yanaisha. Sawa, kama mnafuatilia labda vitu vya Biblia ni kwamba wakati Mungu anaumba dunia, ambao tunaita mwasisi wa dunia, wakati anaiumba dunia, aliumba dunia, alituumba na binadamu kwamba tukaishi bila mateso, tuishi kwa furaha. Ndio ambapo tunaishi ndani ya chama. Lakini baada ya kumwasa Mungu ndo ikatokea dhambi, ambapo pia ikatokea kifo, magonjwa, na hivyo mpaka leo watu wengi wanaishi kwa tabu. Lakini ukiingia ndani ya chama ni kwamba mambo mengi yanabadilika, na naamini unakuja kutafuta furaha ambayo unaweza ulipoteza duniani. Lakini ukiwa ndani ya chama kila kitu utakipata na utakuwa na furaha, uwe mgonjwa, uwe ulikuwa maskini, lakini ukiingia ndani ya chama kila kitu kinakwisha na utakuwa na furaha muda wote. So na hasa vijana wenzangu, ndugu zangu, jamii pia inayonizunguka, karibuni kwenye chama. Sisi tunapokea kila mtu, lakini kubwa ni kwamba nyota yako iwe na uwezo wa kumiliki mali, na sisi tutakupokea na tupo tayari kukusaidia.
Godi, mimi natamani kufahamu utaratibu wa kujiunga na chama. Ni sifa zipi ambazo mtu anatakiwa awe nazo ili ajiunge na chama? Je, ni mtu yoyote tu anaweza kujiunga na chama ama ni watu aina gani ambao wanaweza kujiunga na chama? Kwa sababu ukiangalia Freemason kwa hapa Tanzania ni wachache sana.
Ni kweli kwenye kujiunga na chama hapo, kila mtu ana haki ya kujiunga na chama. Kila mtu ana haki, lakini sio kila mtu anaweza kujiunga na chama. Cha kwanza huwa tunaangalia nini? Nyota. Nyota yako ikiwa na uwezo wa kumiliki mali za Freemason na kuunganisha na unakuwa mwanachama. Kikubwa ni kufuata utaratibu, kwa sababu mtu leo anaweza akapiga simu kwamba labda nimsaidie kwamba nataka kujiunga na chama, lakini akashindwa kufuata nini? Taratibu. Kwa sababu huwa naongea sana, mafanikio sio rahisi kama unavyofikiria. Mafanikio lazima upambane. Kwa kuna kitu lazima ukifate ili ufike nini sehemu ambayo tunataka ufike. So kujiunga na chama unaweza kujiunga mtu yoyote, lakini kikubwa nyota yake iwe na uwezo wa kumiliki mali za chama na hivyo na kutunza, kwa sababu unaweza kuwa na nyota ya kumiliki mali afu ukashindwa kuitunza. Sawa, kwa kikubwa kila mtu ana haki ya kujiunga na chama, kinakaribisha kila mtu, ila kikubwa nyota yako ikiwa na uwezo wa kumiliki mali, mimi nitakusaidia na nitakuunganisha, utakuwa mwanachama na hivyo utaendelea kusaidia jamii kama ninavyosaidia mimi, pengine hata ukapata cheo zaidi ya mimi afu nikaanza kukuheshimu wewe. Sawa, kikubwa ni kwamba lazima upambanie nini? Upambanie kitu ambacho unakihitaji na mahali ambapo unahitajika ufike.
Utaniwia radhi kidogo kwa hili swali ambalo nataka nikuulize, kwa sababu kwenye kutafuta utajiri kila mtu ana njia zake. Wapo ambao wanaenda kwa waganga kutafuta utajiri, lakini huko pia kumekuwa na masharti kwamba labda mtu ambaye anaumwa aweze akapewa utajiri. Tunaweza kuchukua labda mtu ambaye anaumwa HIV. Kwa upande wa waganga wengi wanasema kwamba damu yako haifai. Nyinyi huku labda mtu anaumwa yuko, yani mtu anaumwa na magonjwa sugu ambayo yanafahamika, mfano kama kansa, vitu kama hivyo, anaweza akapata nafasi ya kujiunga, ama huku nyinyi mnataka mtu ambaye yule yuko fit?
Kiafya na kiakili.
Ndio maana nimeongea ni kwamba kila mtu ana haki ya kujiunga kwenye chama, ila kikubwa ni nyota. Uwe mgonjwa, uwe niseme, yani hata ukiwa na tatizo lolote unajiunga na chama, kikubwa nyota yako iwe na uwezo wa kumiliki nini, kumiliki mali za chama. Kwa kwenye ubaguzi labda ugonjwa au yani tuseme utindi wa akili, kila kitu sisi kwetu kinaisha, kwa sababu kwanza chama tu kina nguvu, kina uwezo wa kumaliza matatizo yako ambayo upo nayo. Sawa, ukiachana na HIV, wanasemaga HIV haiponi. Hakuna kitu ambacho hakiponi ndugu yangu. Na kwa chini ya chama cha Freemason hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Na sisi ndio maana tunaamini hatuwezi kushindwa na hatuamini kushindwa hata siku hii moja. Sisi tunaamini kushinda muda wote. Ndio maana chama kila siku kinaendelea kutanuka, kinakuwa nini? Kina kio kikubwa. Sawa. So we amini, mtu yoyote ambaye anaweza kujiunga, anaweza kujiunga, hatuangalii kitu tatizo la mtu.
Hivi inachukua muda gani sasa mtu baada ya kujiunga na kuanza kupata mafanikio na kuwa na pesa akiwa ndani ya chama, inachukua muda gani?
Ni muda mfupi pale unapo ukipokelewa tu. Wewe ukipokelewa ukiwa mwanachama, ni kwamba ukifanyiwa utambulisho na ibada yako ya sema ya sisi tunakuapisha, kwa sababu ukishakubaliwa kwamba nyota yako ni nzuri, ni kwamba fungu lako linaenda kuandaliwa. Kwa ni muda mfupi, pengine kuna wengine wana bahati hata siku mbili tatu utakuta amefanikiwa na amekuwa mtu mkubwa, pesa yake amekabidhiwa na hivyo anaendelea na shughuli zake. Sawa.
Kwa hapa Tanzania mnafanya vikao vya ndani, lakini vile vikao vya kiinternational, labda kwenda Marekani wapi, mkakutana na masoniki wakubwa huko duniani, taratibu za kwenda huko ziko vipi kune chama?
Taratibu kwa sababu sio mara nyingi sana kufanya hivyo vitu, ni kila mwisho wa mwaka. Kwa kila mwaka lazima tukutane, labda tunaambiwa tutakutana nchi fulani, tuenda kufanyia mikutano yetu huko. Ndio maana nasema hii pete, hizo taarifa mingi zote nazipata kupitia nini? Kupitia hii pete. Taarifa zote za chama nazipata kupitia pete. Kwa hiyo kila mwisho wa mwaka sisi huwa tunafanya ibada zetu, na hivyo tunachaguliwa kwamba leo tutakutana nchi fulani, ndio tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufanya ibada. Sawa. Kwa hatukutani kila muda kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya, na hivyo ndio maana sisi mtandao, si wazungu wanasema globalization, utandawazi, vitu vingi vipo ambavyo unaweza ukatumia na mkapata wote, mkapata nini? Mkapata taarifa na mkajadili jambo lenu likaisha. So sio lazima mpaka tukutane kwenye mikutano, lakini mwisho wa mwaka kuna mkutano ambao tunakutana wanachama wote ambao ni dunia nzima. Sawa, lakini kwa sisi Tanzania pia tuna temple tu kubwa ambayo ipo Dar es Salaam. Sisi huwa tunafanyia ibada yetu hapo kila seme, kwa sababu tupo wengi, kwa huwa tumepangana siku kwamba siku fulani wanaingia watu fulani, siku fulani wanaingia watu fulani, kwa sababu kwenye chama kwenye hao sasa kwa kupangana kwamba siku fulani wataingia watu fulani, tayari tuna nini, tuna majina kwamba labda kundi hili jina lake hili. Kwa hiyo kila siku tunafanya ibada na sio siku tu, muda wote, kwa sababu tupo wengi. Sawa.
Na kwenye hizo ibada zenu huwa mnaomba nini nyinyi kuna ibada? Nafahamu mtu akienda kanisani, msikitini, watu wanaswali ama kusali, wanamtaja Mungu huko. Nyinyi huko mnamtaja nani huko?
Lucifer sisi ndo sema kama utavyosema Mungu, na sisi ndo Mungu wetu. Sawa, kwa sababu huyo ndo anaweza akafanya kitu chochote ambacho tunahitaji. Na kwa kweli yani ana nguvu sana. Yani ana nguvu, anaweza, cha kwanza ni kwamba ni anasikiliza sana wanachama kitu ambacho wanahitaji, na ana uwezo kusaidia kwa wakati. Sawa. So sisi kweli Lucifer ndo tunamwabudu. Ndio hivyo, lakini watu wasiogope kwa sababu dunia ya sasa hakuna kitu ambacho kimenyoka. Sawa. Ukitafuta kitu kile kimenyoka, kufanikiwa sio leo. Kufanikiwa sio leo, na hivyo ni bahati mpaka ukafikia stage ya kujiunga na chama. Niseme kijumla ni kupambana, kufuata taratibu, na mwisho wa siku utafika sehemu.